Ikifika wakati ya campaign, mnataka hawa sana wakuja kwa harambee, mnaalika hawa harambee kila pahali. What I say also to the politician is bad kwenda kufanya matusi kwa kanisa, kwenda kuattack other people in the church. This is not agreeable, and I agree. Bishop wa ACK, I agree with you. Na makanisa mengine, it is not important. But you see, we are leaders and we are Christian, hata kama we are politician. But tuwe na common sense ya kujua kama umeenda mazishi, what should you talk about the church? The person who has left us. That is the time ya watu kuguswa na roho kujua hata hao watakufa siku moja. So it is an opportunity also for the preacher kuweza kuguza roho za watu wengi, kuwajulisha hii mkutano tumeitwa na huyu amefariki hapa, na hatukuji hapa kwa sababu tunaweza fufua yeye, lakini tumekuja hapa kutukumbusha even us we shall go one day. Tutaenda kama tumejiprepare namna gani, na hakuna magoti haitapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu. No, hiyo ni ya kutukumbusha. Lakini sasa nyinyi kanisa naye mnafungulia wanasiasa wakuja matusi. I agree. Mtu ongee huko nje, raia ni wale wataweza kuta hawa nje. Kama wewe una pesa ya mobilization, kwa sababu naona siku hizi mobilization ni pesa. Na mimi naomba pia the pastors should know wanasiasa wao wale ni Wakristo, na wale wakiongea wanaongea mambo ya maana. Tusiwafungie wengine wapotee kuwa Christian, and maybe they are also Christian. It's the kind of job which God gave them. Tukumbuke hiyo sana, kwa sababu hata mchungaji pengine haungekuwa mchungaji, ungekuwa mwanasiasa. That God separated politician, pastors and others. And we need pastors. We need people to preach for this country, but not because of the greediness of money. Watu wahubirie watu njia ya peace na njia ya kuchaguana kwa haki na njia ya maisha na njia baadaye itaweza kuwa namna gani kama tutaweza kuwa sio waaminifu mpaka kwa kanisa. These are the things should be discussed. Eh? Na ndio mimi naomba even now, nasikia president anajipanga kuja Central. Please give him opportunity, let him come. Don't be like these people who are fighting kwa mpira. Don't be somebody ya mambo ya matusi. Sikiza. Sikiza. Kataana na yeye, kubaliana na yeye. Siku ikifika ya uchaguzi, ukose kuchagua yeye ama uchague yeye. Watu ya Central must make it different. Tusiingie mtego hii ya watu ya Nyanza ya vita. Tusiingie mambo ya kupigana kwa mazishi. Imeanza. Na hiyo hatukuwa naye hata kidogo. Kupigana kwa mazishi. Going to attack each other. Na tena ningeomba watu, if you are following somebody, please measure his thinking and his future for you. If you don't use that, unaenda na emotion, unaenda na sympathy. President anapigwa sympathy, Gachagua anapigwa sympathy, fulani anapigwa sympathy. Those leaders, you will not be able to assess them without using your common sense, kwa sababu ndio unachaguana. Lakini ukipewa pesa kidogo, sasa mko tayari. Kama saa hii najua kuna watu wanawashawasha namna hii, pesa itakuja namna gani Central? Wajumbe wanasema wengine, I don't know, lakini najua wengine wale wako upande wa rais wanasema unless tuende na pesa huko, lazima tuende na pesa mingi sana. It's not about the money. It is just about understanding each other. Don't be cheated that the money will make the solution. Israel has money, Gaza has money, and they are still fighting. We mtu achukue aumize mwenzake kwa sababu ya mtu. Mimi nitaka kuambia watu, mimi nimeokoka, na nilisema kutoka Januari, mimi nimeokoka. Hiyo mambo ya kisiasa, ya ujinga, ya matusi, ya kutusi wengine, ukifuatilia mtu, mimi imenifikisha mwisho. I'm not interested. Piga huyu, piga huyu, piga huyu. Mtu akirudi kuingia ni yeye na familia yake na watu yake na marafiki.
Let's agree to change this country. Look at now, we are focusing on 2027. Hapo ndio akili yote iko, hapo ndio tunaweka pesa yote huko. Tumesahau shida na umasikini ya raia na tutawatendea namna gani? Na ndio naomba watu for now, mvua inanyesha, endeni mashambani, endeni mlime. That is the right investment. Ukipanda mbegu utavuna mbegu na ingine, lakini ukipanda siasa ya chuki hautavuna mazuri, utavuna chuki, utavuna damu, utavuna watu kupiganisha watu. Twende kwa mashamba tukalime, mvua inanyesha. Na ukiangalia sana saa hii, and it's something very shocking for Kenyans. Ile mambo tunaangazia sana si mambo ya muhimu, hata mpira hii, mpira. Do you know today, I think last year, we lost about 4,000 people in accident. Barabara accident. Losing 4,000 people in accident. Is it not very important? Inashinda mpaka ile watu walienda Hague, ile watu walikuwa wamekufa. Why can't we be serious on the road? And that one is just policy na sheria. Policy na sheria. Look at the women. We are losing so many women. Wamama. Wanaume wataweza kuwa wanaulizana mambo mengi. Wamama. Kila siku moja mwanamke amekuwa raped na ameuawa. Ule mwingine amefanya hivi na ameuawa. And when the women come for demonstration saying no killing women anymore, ndio hawa tear gas. Ndio hawa kuwapiga wamama. Women, women, women. They are our mothers. They are our wives. They are our children. Hiyo policies ya mambo kama hiyo ndio mambo ya muhimu we protect. Accident, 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 accident. 4,000 people. Hiyo hatuoni kama ni kitu. Wanakufa, wanakufa, wanakufa. And don't forget, if it's 4,000 people who are dying, hauna kufanyia hesabu kidogo sana. Kama ni mama amekufa, amewacha watoto. Watoto hawa wanaanza kusumbuka kutoka hapo. Pengine mzee anaoa bibi mwingine. Hawa watoto, their life ile ingekuwa better for this country, wanaanza kusumbuka, wanaanza kukosa mama, wanaanza kukosa pengine baba yao. It's a big channel ya kuona vile tutaweza saidiana because those things are killing Kenyans. Yeah? Pengine mzee amekufa, mama amewachwa na watoto and she is young, hawezi kaa namna hiyo. Pengine hawezi pata mtu akuwa akipatana na watu wengine huko anakuwa na ugonjwa wa AIDS, eh? And the problem continues of diseases and what and nini nini. It's a big thing if you do the research of it. Not only 4,000 people are dying, but you can calculate at the end of the day, maybe about 20,000 per year wanakuwa affected na shida hizo za watoto kuanza kwenda shule, watoto kusumbuka, no wisdom of the father, and all this thing goes and on and on and on. Kitu tu kuweka sheria between the traffic and the court and the government, only that. Very simple. Hizi magari iko barabara all the time. Eh? Siku hizi naonaga gari ikisimama na ikisimamishwa namna hii barabara, askari anaenda direct kwa dereva akachukue pesa. Hakuna kitu kingine. Hata kuangalia kama gari iko na bolt za miguu, nati za mguu, hakuna. Hata kuangalia kioo pale juu, hakuna kitu unaangalia hapo. Eh? Hata sasa hii mambo ya kuangalia insurance, umeandikwa na insurance? Kama ni polisi, hujaandikwa na insurance, umeandikwa na serikali to make sure the car is in condition. Eh? Ingine haina number plate, ingine haina signal, ingine haina brake light. Unaona wengine magari wanakuja wanaingia wengine usiku kwa sababu hakuna brake light, hakuna mataa gari nyuma. Those are the things we should do. Na iko na sheria iko. Let me tell you, we have the best sheria za Kenya, but who to implement?
Hakuna mtu wa kuimplement. I think we have a big, big, big problem ile tuko naye. Na Your Excellency, ile kitu ningeomba kubwa sana, hii mambo ya mashamba, please, if you can sort out the issue of shambas and the numbers which we have. Najua hata mashamba ya IDPs, Kibaki alinunua 176 shambas. Some shambas were not settled, IDPs. Najua watu wanasikia IDP, serikali inaona kama ni shida kubwa sana. No money is needed to settle the IDPs wale wamebakia. There is names, although waliingia mambo ya ukora sana. And kuna mashamba inapewa sasa na watu, watu ndio wanalima. Eh? Administration ni nini? Madisi nini? Ndio wanakatakata hiyo mashamba wakikula na raia wakora, na hiyo mashamba iko. Na it was bought for settlement. Iko hata Mumias yuko wapi iko? Nyanza iko mashamba ilinunuliwa. Watu wanasumbuka. Hatuwasaidii walime, wae settled. And many shambas with the title and cases are necessary. Kesi ambayo haina sababu yoyote. Watu wanauana kwa sababu ya mashamba. You have the title, the shamba is yours. Eh? Lakini siasa ya ukabila na ya pesa nane inaingizwa hapo ndani, siasa ya ukabila. Eh? Wakati shamba ilikuwa ya mzungu, why, ni nini ilikuwa inafanya iwe respected? Sasa ikiwa Mwafrika mwenzako mnaingia ukabila, mna hijack mashamba, mnakula mashamba ingine kwa njia haifai, mnaweka siasa ya ukabila, mna restrict mashamba ingine kwa siasa ya ukabila. Eh? This thing, Your Excellency, should be so. There are so many work. Hata ukikaa ofisi namna hii, I think utaweza kuamka kwa kiti kwa ile kazi unafanya. Supplementary budget hivi fanya. Those are the way. Supplementary budget you are signing. Nasema hii inaenda huko, hii inaenda huko, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi, hii itafanywa hivi. Yeah, those are the kind of work. Usikimbizwe na watu wa kuweka pressure mingi for nothing. Iko haja gani kuongoza ukose kumaliza, ukufe kwa sababu ya pressure, ukose kuwa na health mzuri kwa sababu ya pressure? Hiyo vitu yote, hawa ni wale wale wana Kenya wale, haya si wengine, eh? Na niulize ya mwisho nikimalizia, I have no problem with Raila Odinga, lakini mimi nauliza, twende kwa historia, ni serikali gani ameingia akaiwacha ikiwa na amani? Ni serikali gani ameingia na akatosheka? Kwa hiyo serikali ya KANU, ya Kibaki, ya Uhuru na hii yako. Saa hii unaona urafiki ni mzuri sana. When the deal is very sweet, think twice. When the deal is very sweet, think twice. Raila Odinga, he could have come, ni mzee, aanze kutengeneza mambo ya peace, si mambo ya kusema mitego ilikuwa imetegwa, nimetegua, na sasa hata mimi nimetega. Sasa hiyo lugha hiyo lugha hiyo ya ukarabati na nini haisaidii chochote. Si basi kama ulitegoa mtego na ukategua, uondoe mitego kwa kila mtu yote, watu wakae kwa njia mzuri. These things are not helping. Na mimi nauliza zaidi watu wetu wa Rift Valley, don't agree hii ukabila to trickle down. You know what happened 2007. Na msisahau hii ni Pentagon. Pentagon ndio ilileta hiyo mambo ya 2007. Let think twice, isikuwe ni Pentagon ili ya kuletea si shida. Hapana. Let's behave ourselves. Wacha tupange maneno, watu wasikize. If you don't want something, reject it. Lakini mimi nauliza watu wa Central, tuwe different from people of Nyanza. Hiyo mambo ya vita, vita, vita. Kwani Raila amekuwa Mungu? We don't have God. Even our president is not God. Raila is not God. Gachagua is not God. Kalonzo is not God. Uhuru is not God. All of us, we are Kenyans. Usipige mtu kwa sababu ya mtu. Mimi nawaomba Kenyans, usipige mtu kwa sababu ya mtu ule mwingine. There's nothing you get. I've been one of the casualties ya hiyo mashida yote. Kufanya siasa ya vita baada ya mtu kuingia ni yeye na familia yake. I've done several government na sijaona faida yoyote. That's why I've said myself, my work is peace, Kuweka watu pamoja, kwa kuunganisha. Na mimi naomba nyinyi zaidi.